Ni kama kinachotokea amini kwamba sio mpango mkakati wake ambao aliuanzisha, ambao aliwatuma vijana wake wakaufanya, ndio maana anaonyesha kwamba hajaridhika na kilichotokea.
Kabisa kabisa, bado game ipo on. Sasa kidogo Zimbabwe imeanza kuamka. Aya, pembeni mwa uwanja huku, weka ndani huku, Prince Dube, weka ndani kule, goal! Katika nafasi tamu, mshambuliaji mtamu anaweka chuma tamu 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 kolea. Prince Mpumelelo Dube, dakika ya 20 anaitanguliza Zimbabwe, goli safi kabisa.
Tunasema ni utamu kolea.
Prince Dube anaendelea alipoishia James.
Tangu afungue akaunti yake ya mabao kule Zanzibar, mechi dhidi ya FAR Rabat, Prince Dube amekuwa ni rafiki wa nyavu kweli kweli. What a finishing ambao anaifanya Prince Dube kwa mguu wake wa kushoto. What a finishing kwa Prince Dube.
Tazama ile receiving, alireceive kwa mguu mwingine, kisha akakeva ini kwa mguu mwingine. Goalkeeper El Shenawy amedrive, lakini wapi, na mpira anaukevu katika pembe kabisa. Ni hatari sana. Prince Mpumelelo Dube anaweza kumwita kwamba Smiling Killer ama muuaji anayechekesha, anacheka huku anakuua. Tazama James, bao hili, bao safi kabisa, dakika za mapema, na anamshukuru Mungu kwa kufanya jambo kubwa dakika za mapema kabisa hizi, James.
Yawezekana ni matokeo surprise kwa vijana wa Misri, wameshangazwa wenyewe. Ndani ya dakika 7 walikuwa wameshatengeneza nafasi tatu clear za magoli wakashindwa kuzitumia. Prince Dube, one chance one goal. Zimbabwe moja, Misri bin sifuri.
Hatari sana amefanya Prince Dube, kijana ambaye anatumikia klabu ya